Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na kibali alichotupa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu siku ya leo. Kama ilivyo kawaida, tutakuwa na somo letu kwa ufupi ambalo litakuwa na kichwa amani ya Mungu maishani mwako. Amani ya Mungu maishani mwako. Kama tunavyojua amani ni hali ya kuwa mambo shwari. Tunapozungumzia hali ya mambo kuwa shwari, namaanisha kuwa na utulivu kwenye mambo uliyokuwa unayafanya au mambo uliyokuwa unakutana nayo, kwa sababu kinyume cha amani ni vurugu au ni fujo, ni dhoruba. Yaani unasema kama mtu alikuwa labda anasafiri kwenye ziwa au bahari, anapopita kuna wakati anasema ni shwari kwa sababu hakuna mawimbi, hakuna vurugu, upepo umetulia. Kwa hiyo ni hali ya kuwa shwari. Kwenye maisha yako tunapozungumzia kuwa shwari, tunamaanisha mtu anakuwa amepata utulivu, ana utulivu wa ndani, hamna watu wanaoweza wakamletea vurugu, anaona maisha yake yanaenda vile ipasavyo. Sasa tutajifunza kutoka kwenye neno la Mungu na kuona amani ya Mungu ikoje na amani ya Mungu inafanya nini kwenye maisha ya watu. Ngoja tusome kwanza kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 165. 119, 165 Zaburi, neno la Mungu linasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. Kumbe kama unaipenda sheria ya Mungu, kama unampenda Mungu, unasoma neno la Mungu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, unasema hakuna la kukukwaza. Kwa nini hakuna la kukukwaza? Kwa sababu moyoni mwako umeliweka neno la Mungu, na moyoni mwako ukijaza neno la Mungu, ina maana mambo mengine yanakosa nafasi ya kujaa kwenye moyo wako. Lakini kinyume na kujaza neno la Mungu, ina maana utajihangaisha na mambo, utabeba mambo ya dunia hii yatakapokuwa yanakutesa kwenye moyo wako, na yatakapokuwa yanakutesa yataondoa amani, yataondoa utulivu, kwa sababu tumesema utulivu ni hali ya kuwa, amani ni hali ya utulivu na kuonekana shwari kuu. Na kunapokuwa na shwari kuu, ndio tunaona mtu anaweza kafanya maamuzi mazuri, na ni faida pia kwa ajili ya hata kazini. Hata ukiangalia kwenye makazi, hawataki mtu afanye kazi akiwa na stress au akiwa hana amani, hana utulivu. Ndio maana ma HR na watu wengine wa viongozi wa kwenye sehemu za kazi wanajitahidi kupambana na afya ya kiakili ya watu wao ili wafanye kazi wakiwa na amani na utulivu. Lakini zaidi ya hapo pia ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 21 na sura ya 22 na mstari wa 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kumbe kumjua sana Mungu ndio chanzo cha amani. Kama kumjua sana Mungu ni chanzo cha amani na mema ndio yanapokuwa mwanzo wa kukujia, ina maana pasipo kumjua Mungu huwezi ukapata mema, huwezi ukafurahia yaliyo mema. Kwa kumbe kitakachokusaidia wewe kujua na kupata yaliyo mema, lazima uanze kumjua Mungu. Na tunamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kupitia kusoma neno lake, kupitia kumuomba Mungu, kupitia mambo mengine mengi ambayo Mungu anayataka, lakini hasa unaanza kusikia sauti yake katika neno lake na yale yote aliyoyaagiza kuyafanya unayatimiza. Mpendwa wangu, natamani amani ya Kristo ikufunike, kwa sababu katika kitabu cha Wakolosai 3:15 anazungumza habari ya amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kumbe unapokuwa unaokoka, unapokuwa unampokea Bwana Yesu, tunategemea amani ambalo tunda la Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, analeta amani ndani, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi, lakini bado ni Bwana wa amani. Ni Bwana wa amani. Anapokaa ndani yetu, anapokuwepo pamoja na sisi, analeta amani ndani. Kwa ile amani ya Kristo inayokuwa inakaa ndani yako, nasema ni amani ambayo inapita akili zote, inapita akili zetu zote. Kwa kumbe ile amani ya Kristo ikikaa ndani yako inaweza ikafanya maamuzi. Ina maana kuna wakati ambapo utakuwa unakosa, ukikosa amani utaanza kutafuta shida iliyotokea kwenye maisha yako. Naweza kukufananishia amani ya Kristo ndani inavyoamua na namna ambavyo tunasema hizi decoder ndogo zinazochukua mawimbi kwa ajili ya kuonyesha kwenye television channels. Ile dishi isipokaa vizuri, ile wanasema decoder, ile tu decoder tudogo au kubwa au wengine kwa wanaita ungo. Sasa ile isipokaa vizuri kuchukua antenna nje, mawimbi nje, Wewe huku ndani kwenye TV yako utakuwa huoni chochote. Ninatamani amani ya Kristo iamue ndani yako kwa namna kama hiyo. Amani ya Kristo iwe kama decoder yako. Kwa pale ambapo utakuwa wewe unaona amani ya Kristo imepotea ndani yako, hujisikii utulivu, unaona mahangaiko ndani, ina maana lazima uanze kuwaza, kutengeneza wapi umekosea, ujikague, dhamiri yako iamshwe, ujue sehemu ambapo umemkosea Mungu. Lakini pasipo kujua, yani ina maana kama unaona connection ya decoder yako haileti mawimbi ndani, hauwezi ukatazama taarifa ya habari, huwezi ukapata matukio yanayoendelea. Kwa lazima utashughulika kuitengeneza kabla hujaanza kuwaza mambo mengine. Kwa amani ya Kristo ndani yetu inayoamua kwa namna hiyo, inapokaa ndani yetu tunamjua sana Mungu, tunakuwa na amani, na anasema neno kwenye Zaburi, hakuna la kukukwaza. Hata watu walijipanga, walisema kazini kwako, wakasema leo tutamfanyia hiki na hiki, wengine wanasema tutafanya dhihaka. Ndio maana Bwana Yesu unaona walimfanyia dhihaka, walimvua hata nguo, wengine walimtemea hata mate, walijaribu kutoa hata mavazi yake kwa ajili ya kwenda kumfanyia dhihaka, lakini yeye halikuwepo la kumkwaza. Akawa anasema Bwana uwasamee, hawajui walitendalo. Anaweka amani, na neno la Mungu linatufundisha kwenye Waebrania 12:14 kuwa itafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana hapana mtu ambaye atamuona Mungu pasipokuwa na utakatifu wa namna hiyo na hiyo amani. Kwa amani ya Mungu ni muhimu sana kukaa ndani ya maisha yetu. Mjue sana Mungu iliyo na amani, na hakutakuwepo na kukukwaza, hakutakuwa na kitu cha kukukwaza. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Ubarikiwe. Ninakuombea halafu ninakuacha. Bwana Yesu, mfunike mtumishi wako huyu aliyetazama kuhusu amani yako. Natamka amani ya Kristo ikaingie ndani yake, ikaanze kufanya maamuzi ndani kwa jina la Yesu Kristo. Alipokuwa anajisikia anapata amani akifanya uovu, neno lako linasema hapana amani kwenye uovu. Nasema hapana amani kwa uovu. Kama alikuwa amefanya uovu, amani yako iondoke ndani, akapate hiyo amani ikiondoka, akapate kuitafuta toba na kuirejelea toba, kugeuka na kufanya maamuzi ya kukufuata wewe, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asiweze kuvumilia, asipewe amani ya dunia hii, maana iko amani ya ulimwengu huu ambayo hata watu wanafanya dhambi lakini bado ndani wanajisikia utulivu. Huyu atakapofanya dhambi asisikie utulivu ndani, akasikie amani yako imeondoka, ili akairejelee toba. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen, amen. Umebarikiwa.